Serikali imepiga marufuku matumizi mabaya ya ramani ya Tanzania kwa vyombo vya habari nchini, ikiwa ni pamoja na uuzwaji wa ramani hizo mitaani. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Asa Mwambene, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Mark Donald Molel.
Mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo, Asa Mwambene, amesema vyombo vya habari hapa nchini vimekuwa vikitumia ramani ya Tanzania isiyokuwa sahihi ambayo inaonyesha Ziwa Nyasa kuwa upande wa nchi ya Malawi.
Kwa nyakati tofauti tumeona vyombo vya habari yakiwemo magazeti, television zinatumia ramani ya Tanzania ambayo sio yenyewe. Yaani kuna ramani zipo mtaani ambazo zinaonyesha kwamba Ziwa Nyasa kwa mfano liko upande wa Malawi. Hiyo sio ramani ya Tanzania, na ramani ya Tanzania ipo kwenye hata official website yetu ya serikali, yani www.tanzania.go.tz.
Aidha, Mwambene amewataka Watanzania na taasisi mbalimbali ziwe makini na ramani zinazouzwa mitaani, kwani ni kosa kukutwa na ramani inayopotosha mipaka ya nchi.
Mtu anachapisha picha inayoonyesha tena ukurasa wa mbele inaonyesha kwamba ramani ya Tanzania ndo hii, lakini huku mbele chini ramani ile haina Ziwa Nyasa kama sehemu ya Tanzania. Ziwa Nyasa mpaka huko katikati, hiyo ndio ramani tunayoitambua ambayo ndio ramani sahihi. Na nimeamua kwa kweli kuonyesha hii ndio ramani ambayo kama mnaona eneo hili la Ziwa Nyasa mpaka huko katikati. Sasa baada ya ramani nyingi ambazo zinatolewa sasa hivi, nimeona imekuwa na ramani inaonyesha kwamba Ziwa Nyasa liko upande wa Malawi lote. Sasa ramani kama hiyo, tukija kugundua chombo kingine kuanzia leo, chombo cha habari kitakachoamua kujichukulia mamlaka ya kutangaza ramani ambayo sio, tutawachukulia hatua.
Kwa mujibu Mwambene, kauli hiyo isinukuliwe vibaya kwamba huenda kuna matatizo ya kimipaka kati ya Tanzania na Malawi, bali ni mwongozo wa ramani iliyo sahihi. McDonald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam.